Moja, tulikuwa na mkutano ulifanyika Golden Tulip pale uwanja wa ndege, akaja akatoa dozi yake. Nataka kutoa mfano mdogo tu ili tuendelee na mada yetu, ili tuelewe kile kiwango cha upotoshaji kinachotumika. Akasema vyama vya siasa Zanzibar vilianzishwa kwa misingi ya kikabila, yale yale ya propaganda. Akakitaja chama cha Zanzibar Nationalist Party kwamba kiliasisiwa na Waarabu. Sitaki kuendelea sana. Mimi nilipata fursa, kila mtu alipewa dakika 3 tu, nikampa nukuu kutoka kwenye kitabu cha Mzee Ali Hassan Mwinyi, sio wa upande huu akasema hawa wapotoshaji wao, kitabu cha maisha yake kinachoitwa Maisha ya Mzee Ruksa, ambapo Mzee Mwinyi kaorodhesha waasisi wa Zanzibar Nationalist Party na mwenyewe akasema katika waasisi 14 mmoja tu alikuwa Mwarabu, 13 walikuwa Waafrika, na akawataja kwa majina. Sasa msomi kaja hadharani anatupiga propaganda, hata hao wakubwa wanataka kuwafurahisha wanatuambia vingine katika maandishi yao. Kwa hiyo nitasema umuhimu wa mada hii ni kuifahamu historia, na mtaona hapo sitotia langu, nitakwenda katika nyaraka kuthibitisha yale ambayo nitayasema. Sasa katika nitakayoyapitia nimeainisha maeneo 6, inshallah muda uniruhusu, na huku hukuniruhusu, na hakika mwenyekiti ataniachia dakika chache nimalizie. Kwanza nitaka tuangalie sababu na chanzo cha muungano. Pili, nitaka tupitie eneo hili kwa wengi wetu hata pengine hatujawahi kulisikia na kulijua linahusiana vipi na muungano huu, Muingereza na mustakbali wa Zanzibar. Na kusudia nini mtalifahamu mkifika katika hiyo nukta. Eneo la tatu, jinsi muungano ulivyoundwa. Eneo la nne, kuvunjwa kwa mkataba wa muungano. Eneo la sita, la tano, sama, la tano, ambalo hili aliniomba mwenyekiti, maana alikuwa haliingii moja kwa moja katika mada ya historia, lakini akaniambia naomba na hili uliguse kabisa ili liunganishe vizuri na mtiririko wake. Ni kero zisizokwisha za muungano na zilivyoshindwa kutatuliwa. Na eneo la mwisho la sita, kwa maoni yangu, lipi linapaswa kuwa suluhisho ya haya ambayo nayazungumza. Sasa naomba niende katika eneo la kwanza, sababu na chanzo cha muungano. Ningeweza kusema, nataka kuyasema moja kwa moja, lakini nimeamua kwanza twende hao walioasisi muungano walivodai wao kwamba nini chanzo cha muungano. Na pahala nilipoamua kupanzia ni kwenye huo unaoitwa mkataba wa muungano, Articles of Union, au kwa jina kamili unaitwa au zinaitwa Articles of Union between the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar. Mkataba huu, kama zilivyokuwa nyaraka nyingi za kisheria, unaanza na utangulizi. Sio utangulizi kama ule wa kitabu. Hii wanasheria wanaita preamble. Na preamble katika nyaraka za kisheria Huwa inaelezea dhamira, nini kilichotoa msukumo, malengo, kabla ya kuingia katika zile hoja za kisheria. Sasa Articles of Union inasema nini? Kwenye utangulizi, paragraph ya mwanzo kabisa inasema, whereas the government of the Republic of Tanganyika and of the People's Republic of Zanzibar, being mindful of the long association of the peoples of these lands and of their ties of kinship and amity, and being desirous of furthering that association and strengthening of these ties and of furthering the unity of African peoples, have met and considered the union of the Republic of Tanganyika with the People's Republic of Zanzibar. Maneno hasa ninataka kuyakamata hayo ambayo nimeyapigia mstari. Wanasema kwa vile au kwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na ile ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar inatambua mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na mahusiano yao ya kidugu, na kwa sababu kuna lengo la kuimarisha zaidi mahusiano hayo na kuyapeleka mbele, na kwa ajili ya umoja wa Afrika, serikali hizo mbili zimekutana ili kufikiria muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hasa maneno niliyopigia mstari ndio hayo hoja mbili, kwamba ni mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na kutaka kusukuma mbele umoja wa Afrika. Suala linakuja, je, kweli hayo ndio yaliokuwa msukumo? Kweli hizi zilikuwa ndio dhamira? Sasa kufahamu hilo, nimeelezea hilo swala la kwanza, kwamba hayo yalikuwa ndio dhamira au muungano ulikuwa na lengo la kuidhibiti Zanzibar na hivyo kuwa mfumo mpya wa nchi moja ya Afrika kuitawala nchi nyingine ya Afrika. Kwa lugha nyingine aloitumia Profesa Ali Mazrui, vijana mnaofuatilia wasomi mnamjua, ameshafariki lakini ameacha jina kubwa katika dunia hii. Aliuliza kwamba sababu ni Pan-Africanism, umoja wa Afrika, au African self-colonization, Mwafrika kumtawala Mwafrika mwenzake. Hapa naomba tujiulize maswali. Kama lengo lilikuwa ni au sababu ni mahusiano ya watu, tujiulize mahusiano haya yapo baina ya watu wa Tanganyika na Zanzibar tu katika Afrika hii? Wakati muungano unaundwa, kulikuwa na mazungumzo makubwa ya kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki ambalo lingehusisha nchi nne kwa maelezo ya waasisi: Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar. Sasa jiulize we, watu wa mpakani wa Kenya na Tanganyika na wa mpakani wa Tanganyika na Uganda, hawa hawana mahusiano makubwa zaidi kuliko ambayo wanayo watu wa Tanganyika na wa Zanzibar? Sababu kuna ushahidi mpaka karibuni, kuna familia nusu ziko Tanzania ambao ndio ungesema Tanganyika wakati wale, na nusu ya familia iko upande wa pili wa mpaka. Makabila yale yale. Kama hoja ilikuwa ni mahusiano ya watu wa muda mrefu, mbona haujatokea muungano huko? Mpo vijana? La pili, na kwenda kwa sababu ya muda sitaki kuchukua maelezo marefu. Kama lengo lilikuwa ni umoja wa Afrika, mbona tangu 64 mpaka leo 2024, miaka 60, tumeganda pale pale nchi mbili tu, umoja huu wa Afrika wengine hawautaki?
Na hapa naomba ni wanukuu watu wawili. Mmoja kaandika uzuri wake, na si mtu ambaye pia atanasibishwa na upande mwingine wa siasa, marehemu Sheikh Aboud Jumbe. Kwenye kitabu chake kaelezea hizo jitihada za kuunda shirikisho la Afrika Mashariki, lakini kinyume na kwamba ulikuwa msukumo wa Umoja wa Afrika, yeye anasema muungano huu ndo uloviza uwezekano wa kutokea shirikisho la Afrika Mashariki. Anasema Mzee Jumbe, sisemi mimi, kwenye kitabu chake. ADM naomba vile vitabu. Anasema navyo viwili, original cha Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili aliyoifanya Ali Saleh yule pale. Naomba mumpigie tena makofi mwandishi Aboud Jumbe na Ali Saleh, kwa sababu tafsiri aliyoifanya Ali Saleh katika kitabu hichi si ya mchezo kutafsiri Kiingereza kizito cha kisheria kilichokomo. Tunakushukuru sana Ali kwa kutufanyia kazi hii ya kihistoria. Sasa ndani ya kitabu hichi cha Sheikh Aboud Jumbe, na sidhani kama kuna mtu atatilia shaka uafro-Shirazi wa Sheikh Aboud Jumbe. Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba